Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala fi kitabihi RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami sayyidil mursalin, babu satr al-awrati au satru awrati al-muslimin والنهي عن إشاعتها لغير ضرورة. باب ستر عورات المسلمين والنهي عن إشاعتها لغير ضرورة. قال الله تعالى: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema mtunzi al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami sayyidil mursalin, babu satr auratul muslimin. Mlango huu unaongelea hukumu ya kustiri siri za Waislamu. Mlango huu unaongelea hukumu ya kustiri siri za Waislamu. Na aura zimegawanyika mara mbili. Al-auratu naw'an, aura zimegawanyika mara mbili. Al-ula auratun hissiyya, al-ula auratun hissiyya, wathaniya auratun ma'nawiyya, wathaniya auratun ma'nawiyya. Al-auratu al-hissiyya ma yahrumu an-nadharu ilayhi, hizi ni sehemu za siri za hisia ambazo zinaonekana, ambao taarifu yake ni kile ambacho ni haramu kukiangalia. Kullu ma yuhramu an-nadharu ilayhi fahiya auratun, fahiya auratun. Mfano ad-dubur, sehemu za siri za maumbile ya nyuma ya mwanadamu. Walqubul, sehemu za siri za maumbile ya mbele ya mwanadamu.
Sawa kana dhakar au untha, sawa mtu yule awe mwanamume au mwanamke. Sehemu hiyo inaitwa au inahesabika kama aura. Aina ya pili ni al-auratul maanawiya, aura ya kimaana, wa hiya al-aib wa su'ul khuluq. Auratul maanawiya ni aibu na tabia mbaya, yani mambo ambayo yanayopelekea kuona aibu au matendo mabaya, matendo yanayofanywa na mtu mwenye tabia mbaya, yani al-amalu sayyi au al-khuluqu sayyi. Hizi ni auratul maanawiya, ambayo yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Kadhalika pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha watu waishi na watu wengine kwa tabia nzuri, khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kadhalika pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kufichua siri za watu wengine. Na auratul muslimin kuna zile ambazo hulazimika kufichuliwa, kama vile maasi yaliyopandana kutoka kwa Muislamu ambaye anayefanya wakati mwingine kwa makusudi na hakubali nasaha kutoka kwa Waislamu wenzake. Na hii mara nyingi ni pale ambapo wanapokuwa kila anaponasihiwa anakataa kupokea nasaha. Hii aura hii wanawachuoni wanasema ni wajib au ni jambo linalopendeza kukosolewa. Wanawachuoni wanasema ni wajibu kukosolewa. Wazi. Ama zile ambazo yani matendo ya aib, matendo mabaya yaliyofanywa na mtu, ukawa una nafasi ya kumnasihi na kwa kuna dhana kubwa kwamba anaweza akajirekebisha kwa nasaha hizo, basi inapendeza katika hali hiyo nasaha zifanye kazi, na akinasihika fabiha wa neema, na kama hatunasihika basi itakuwa ni wajibu kulipeleka lile jambo ila man yuhimuhu, kwa yule ambaye linayemuhusu ili aweze kulisimamia. Qala rahimahullahu ta'ala, wan-nahyu an isha'atiha, wan-nahyu an isha'ati hadhihi al-awrat, kwamba ni mlango wa kusitiri aibu za Waislamu na kuwakataza watu kuzieneza, lighairi dharura, bila ya dharura, ay bila ya ulazima wa kile ambacho kinachopelekea kufanya hivyo. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, qala Allahu ta'ala. Chini ya mlango huu akaleta maneno yaliyopo katika Suratun Nur aya ya 19. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha ra'ufur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allaha yuzakki man yasha wallahu sami'un alim. Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Innal ladhina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah walahum adhabun azim. Al-ayat. Aya hii katika Suratul Nur, kisa hichi mashuhura ni aya iliyoshuka kutokana na kisa cha Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Mama Aisha katika safari miongoni mwa safari alizosafiri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilimdondokea kura ya kusafiri pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam, na mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amesafiri na mama Aisha miongoni mwa wake zake, na wakiwa safarini kurejea ikawalazimu kutafuta kituo na kupumzika, maana kulala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika karibu na kukucha asubuhi, msafara ukawa umeondoka, na wale wanaounga ile haudaj, bimaana lile gari linalokokotwa na farasi ambao ndani yake yupo Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, wakiunga na kuondoka hawakuhisi uwepo, yani kutokuwepo kwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha arda, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuoa Mama Aisha akiwa na miaka 6 na akamuingilia akiwa na miaka 9, na bado ni binti mdogo ambaye hajawa na mwili wa uzito wa kujua ndani ya chombo yumo au hayumo. Na ikawa imetokea yani mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anakufa Mama Aisha miaka 18, ni binti ya miaka 18, maana bado ni binti mdogo ambaye bado hajawa na mwili. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha usiku alipatwa na haja, akawa ametanaha kutoka kwenye haudaji yake na kukaa pembeni, na aliporudi akakuta msafara umeondoka. Porudi akakuta msafara ulikwisha ondoka, na hakuweza Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kuondoka kwa sababu kwa fitna na dhakaa aliyokuwa nayo na uwerevu, aliona akiwa atawafata hatawapata, Lakini sahihi ni abaki pale pale. Kisa mashuhura, kisa cha Safwan bin Mu'attal, aondoke abaki pale pale, kwamba wasipomuona kutakapokucha, wasipomuona watarejea pale walipomwacha, kuliko kuwafata, ili isije likatokea jambo la kupotezana. Akiwa katika hali yake, kuna sahaba mmoja alikuwa anaitwa Safwan bin Mu'attal. Huyo wanasema ulama kwamba alikuwa yeye akilala haamki mpaka Allah amwamshe. Yani hata uweke honi ya treni kwenye sikio lake eti unamwamsha, hawezi kuamka mpaka Allah atake kuamka. Kwa hali yake ni hiyo. Huyo ni miongoni mwa watu pia waliobaki njiani. Alipoamka akawa anarudi, akawa ghafla amemwona Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardaha, na hapo hapo akawa hana la kufanya zaidi ya kusimamisha mnyama wake na kumpakia mama Aisha bila kumuuliza chochote. Na hii ilikuwa ni wara'u minhu, ili kusipatikane mazungumzo baina yake yeye na Ummul Mu'minin radhiallahu ta'ala anha. Na mama Aisha hakumueleza chochote, kwa wakaja mpaka kuingia Madina. Lakini anafika Madina tayari kuikisha pambazuka, na munafiqun wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul ndio waliolitangaza jambo hili, kwa sababu walikuwa wanafurahi sana kuichafua nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kukichafua kitanda cha Mtume alaihi salatu wassalam. Abdullah ibn Ubay ibn Salul akaanza kutembeza na kueneza uongo, lakini kwa alfadhi zisizokuwa wawadhi, yuqalu, qila, yaquluna, hizi alfadhi ambazo hazikuwa wazi, lakini kama ilivyokuwa kawaida ya fitna inapokuwa inaenezwa, basi huingia wale ambao hawahusiki na akawa wameivalia njuga kwa lugha yetu ya huku, kwamba wakashika bendera ya fitna, na wakati mwingine baadhi ya tuhuma zikawakuta wao na wale wahusika wa fitna wakawa wamesalimika. Jambo hili likawa limeenea katika mji wa Madina kwamba Aisha radhiallahu ta'ala anha amefanya uchafu na Safwan. Naam.
Jambo hili likawa limeenea katika mji wa Madina, kila mmoja ana hofia kumuuliza mwingine kutokana kwamba ni taarifa nzito zenye kusikitisha kuonekana mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kuwa amefanya tukio kama hili, na mji yote ukawa umezizima. Wakawepo watu ambao waliosapoti jambo hili na kulikubali, na wakawepo miongoni mwao watu ambao waliolikataa na kupeleka baraa kwa Ummul Mu'minin Aisha Siddiqa binti. Kwa bahati nzuri na kwa makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mama Aisha baada ya kurudi safarini alifika akaugua. Kwa hiyo yanayopita yanaendelea katika mji wa Madina akawa hana habari nayo, akawa hayatambui, akiugulia. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kama kawaida yake akiwa anazunguka katika zamu za wake zake, akifika na kuwa na uchangamfu kwa wake zake na akiwauliza hali hii na ile. Lakini katika kipindi kile cha ule uvumi wa habari zile, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hana uchangamfu, na akifika kwa Mama Aisha akimuuliza kuna mna habari gani humu ndani, mpaka Mama Aisha akawa anajaribu kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani kuna tatizo gani? Kwani kuna jambo gani? Mbona hauna uchangamfu kama ambavyo tulivyokwisha kuzoea? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya jambo lile kumfikia, baada ya taarifa zile kumfikia, tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa na mashaka katika kifua chake, akashindwa kuzithibitisha na akashindwa kuzikanusha. Kwa hiyo akawa anasubiria majibu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kisa hichi ni kirefu na ni kizito, ambapo kutokana na hali na wasa naona tukifupishe, lakini la msingi tu kwamba katika fitna hii walidondoka watu wengi ndani yake, wanafiki kama kawaida yao, na ndio walioanzisha jambo hili na ndio waliolieneza. Lakini miongoni mwa watu ambao walioanguka katika fitna hii ni masahaba watatu. Katika masahaba watatu ambao ni sahabatul khullas, masahaba ambao ni khullas, watakasifu kabisa, waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao hawakuwa na sifa ya unafiki, walikuwa bega kwa bega na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwao ni Mistah ibn Uthatha ambaye huyu ni ibni khalati Rasulillah, ibni khalati Abi Bakar radiyallahu ta'ala anhu arda, na Hassan ibn Thabit wa Humna binti Jahsh, ambaye Humna binti Jahsh ni dada yake Zainab binti Jahsh ummul mu'minin, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zainab binti Jahsh ni mke mwenza Aisha radhiallahu ta'ala anha, lakini pamoja na yote yaliyotokea hakuingia katika tatizo hili, hakuingia katika fitna hii. Kwa bahati mbaya akaingia ndugu yake ambaye ni Humna binti Jahsh. Na hapa ndio tunapata kuona maneno ya Mtume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wattaqu fitna. Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, kwamba iogopeni fitna ambayo siku zote huwa haiwapati wale ambao waliodhulumu nafsi zao peke yao, bali fitna kama hautoiogopa basi humpata hata yule ambaye asiyekuwemo. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ameelezea kuhusiana na fitna na hatari yake, na akatoa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba katika fitna alqa'id khairun min alqa'im walqa'im khairun min almashi walmashi khairun min as-sa'i, kwamba aliyekaa ni bora kuliko aliyesimama na aliyesimama ni bora kuliko anayetembea, na anayetembea kuelekea ile fitna ni bora kuliko anayekimbia. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza jambo hili katika Suratun Nur baada ya kuleta baraa. Jambo hilo lilienezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho kabisa akaleta aya Qur'anan yutla katika Suratun Nur iliyokuja kumtakasa mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anhu ardah anha ardah, akisema innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum ma kasab min al ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira ay halla sami'tumuhu laula sami'tumuhu ay halla sami'tumuhu وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. Yaani maana huwezi ukaleta ushuhuda wa mtu kuzini na mtu mwingine kama hautoleta mashahidi wanne. Hata kama umeona utapigwa, hata kama wameona wawili watapigwa, hata kama wameona watatu wote watapigwa. Na watapigwa fimbo za watu waliowasingizia wengine. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah lamassakum fima afadtum fihi adhabun adhim. Afadtum maana yake kitendo kile au jambo lile lilikuwa wazi, lilienea kwa watu wote, na watu wengi waliliingia jambo lile, mpaka wale ambao ni thalathatu minas sahaba al-khullas nao waliteleza wakaingia katika lile. Idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana illa an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun 'azim.
Ya'izukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin wa yubayyinu Allahu lakumul ayati wallahu alimun hakim. Kisha Allah akasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu. Alfahishatu fil ladhina amanu, fahisha ni kile kitendo walichokisambaza Abdullah ibn Saba, Abdullah ibn Salul. Na fil ladhina amanu, alladhina amanu kusudia hapa ni Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anhu arda. Hakika wale ambao wanaopenda antashia alfahisha, wanapenda uenee uchafu, kueneza uchafu, fil ladhina amanu, kwa wale ambao walioamini, lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah, hawatapata adhabu yumizayo dunia na akhirah. Na anasema mufassirun kwamba hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hukumu ya adhabun alim fil ladhina yuhibbuna antashia alfahisha, na sio wale ambao wenye kueneza uchafu, na sio wale ambao wenye kueneza maneno ya uongo, wale ambao wanapenda uongo uenee, wale ambao wanapenda fitna ienee, na si wale ambao wenye kueneza. Fama balu hadha alladhi yushia, habari iliyoje kwa huyu ambaye anaeneza habari za fitna, habari za uongo kwa muumini mwenzake. Wama akthar hadha fi mujtama'ina hadhi, ni wingi ulioje matendo haya katika jamii, wa khasatan jambo litakapokuwa limekwenda kwa yule ambaye usiyempenda, yule ambaye unataka aonekane katika jamii hafai. Watu wanashinda katika mambo haya, wanalala katika mambo haya, wanashinda katika haya, wanaamkia katika haya. Majamii imekuwa mtu akipata nafasi ya kumchafua mwenzake, basi alifanye jambo hilo kwa kutumia gharama za aina yote, bila kujua kwamba athari ya tukio lile huwa linarudi kwake, kwanza yeye yule ambaye alieneza, kisha athari ile mbaya inarudi katika mujtama. Wallahu almusta'an. Ala kulli hal, qala rahimahullahu ta'ala فيما نقله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة. رواه مسلم. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema: la yasturu abdun abdan fi dunya, hatomsitiri mja mja mwenzake hapa duniani, illa satarahu Allahu yawm alqiyama, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala naye atamsitiri siku ya kiyama. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Wa anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul: kullu ummati muafa illa al-mujahirin wa inna min al-mujaharati an ya'mala ar-rajul bil-layli 'amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi fayaqul ya fulan amiltu al-barihata kadha wa kadha wa qad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitra Allahi an. Muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Abi Huraira anasema amemsikia Mtume sana salam juu yake akisema, kullu ummati muafa illa almujahirin, kila watu katika ummati wangu ni wenye kusamehewa isipokuwa wale mujahirin. Kisha akaleta faida Mtume sallallahu alaihi wasallam ya neno almujahara ni kitu gani? Akasema inna min almujaharati an ya'mala ar-rajul, na hakika katika mujahara ni mtu kufanya matendo billaili. Ya'mala ar-rajul billaili amalan, ni mtu kufanya matendo usiku.
Thumma yusbihu au thumma yusbiha waqad satarahu Allahu alayhi, kisha akaamka hali ya kuwa Allah amemsitiri kunako yale matendo yake ya maasiya. Fayaqul, akaenda maeneo ya walipo watu akaanza kusema, ya fulan amiltu albarihata kadha wa kadha, nimefanya jana usiku kitendo hiki na hiki. Waqad bata yasturuhu rabbuhu, hali ya kuwa amelala Mola wake amemsitiri. Wa yusbihu yakshifu sitra Allahi an, muttafaqun alayhi. Kisha anaamka akiwa anafunua ile stara ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa nayo. Hadithi kaipokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Wa anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala idha zanatil amatu fatabayyana zinaha falyajlidha al-hadda wala yutharrib alayha thumma in zanat ath-thaniyata falyajlidha al-hadda wala yutharrib alayha thumma in zanat ath-thalitha falyabi'ha walau bihabli min sha'rin. Muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Abu Huraira, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, qal, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha zanatil ama, kijakazi mtumwa wa kike anapozini, fatabayyana, lianna al-amata maanaha al-mamluka allati tuba'u wa tushtara, ni mwanamke anayemilikiwa au binti anayemilikiwa na ambaye yafaa kuuzwa au kununuliwa. Atakapozini binti ambaye anayemilikiwa, fatabayyana zinaha, kisha ikabainika zinaa yake kwamba amezini kwa ushahidi, falyajlidha alhadda, basi yule bwana wake sayidi wake ampige fimbo. Na inafahamika kwamba haddu ya watumwa ni fimbo 50. Wala yutharrib alaiha, wala asimfanyie taubikhi. Taubikhi ni kama kumlaumu lawama zenye kuchupa mipaka. Thumma inzanati thania, kisha akizini mara ya pili, falyajidha, ampige bakora ambazo ni zile za hadi 50 jalda, wala yutharib alaiha, pia la yuwabbihuha, siwe ni mwenye kumlaumu lawama zilizochupa mipaka. Thumma inzanati thalitha, lakini akizini mara ya tatu, falyabiha, amuuze, walau bihabli min sha'rin, walau kwa kamba iliyosukwa kwa nywele, ima ni nywele za wanyama, manyoya au ndege au kadha, ambayo ni kamba iliyokuwa na thamani ndogo. Na ulama wanasema, miongoni mwao Sheikh Uthaymeen rahimahullah, kwamba mtu akisema kwa nini amemuuza aliyakuwa ni mtu ambaye aliyefanya matendo ya maasi, akasema inawezekana kwa kule kubadilika hali ya sehemu ambayo aliyokuwa akiishi ikabadilika hali yake aliyokuwa nayo yeye, hali yake ya uzinifu, au akawa yule ambaye atakayemiliki baada ya kununuliwa akawa na aina fulani ya haiba ya kuweza kumkemea na kumzuia asiendelee kufanya matendo hayo ya uchafu. Muttafaqun alayhi. Fafihi dalilun ala anna sayyida yuqimu ila mamlukihi alhadda wa ghayruhu fala. Na hapo katika hadithi hii kuna dalili kwamba sayyid wa mtumwa anaruhusiwa kumsimamishia yule mtumwa wake hadi, na asiyekuwa sayyidi wake haruhusiwi. Hata mtoto baba yake haruhusiwi kumfanyia hadi, ama sayyid anaruhusiwa kumfanyia hadi mtumwa wake, bidalili hadha alhadith wa tathrib maana tawbikh. Wa anhu qala utiya an-nabi sallallahu alayhi wasallam, hadhihi al-ahadith kulluha an Abi Hurairah. Utiya an-nabi sallallahu alayhi wasallam birajulin qad shariba khamra, Qala dribuhu. Qala Abu Huraira faminna ad-daribu biyadihi wad-daribu binalihi wad-daribu bithawbihi falamma ansarafa qala ba'du al-qawm akhzaka Allah qala la taqulu hakadha la tu'inu alayhi ash-shaytan rawahu al-Bukhari. Kutoka kwa Abi Huraira anasema Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, utiya an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam birajulin, mtume aliletewa mtu ambaye kad shariba khamra, amekunywa pombe. Qala dribuhu, Mtume sallama akatoa amri watu wampige yule mnywaji wa pombe. Qala Abu Huraira, Huraira anasema faminna ad-daribu biyadi, miongoni mwetu kuna wale waliyempiga kwa mkono wake, dharibu binali, na wengine walimpiga kwa kanda mbili na viatu, wadharibu bithaubi, na wengine walimpiga kwa nguo. Falamma nsarafa, alipoondoka, qala ba'dhu alqawm akhzaka Allah, yani alipoondoka yule aliyepigwa baada ya kuwa tayari amekwisha pigwa. Na katika hadithi hii fihi dalilun ala anna uqubata al-khamr laysa fi hadda muayyana, kuna dalili ya kwamba adhabu ya pombe hakuna hadi maalum, ni kwamba anaadhibiwa mtu kwa kile kiwango ambacho ataona kiongozi kwamba afaa kuadhibiwa. Ndio maana Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu katika wakati wake walevu aliwapiga hadi ya fimbo 40, lakini Umar radhiallahu ta'ala anhu alipoona hali ya ulevi imezidi katika zama zake aliamua kuweka fimbo 80. Walipomwambia yule mlevi kwamba akhzaka Allah, Allah akudhalilishe, akupe maisha ya khizi, akupe maisha ya udhalili. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la taqulu hakadha, msisemi hivyo, msisemi maneno hayo. La tuinu alaihi shaitan, msimsaidie juu ya huyu mlevi shaitani, sababu mkimpa dua hii atakuwa kweli katika walevi, atakuwa na khizi, maisha ya udhalili, na ataendelea kulewa. Bali kumwombea dua Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi sahihihi. La tusikiza. Qala rahimahullah ta'ala, babu qada'i hawaiji al-muslimin, mlango unaoelezea kukidhi haja za Waislamu. Mlango unaoelezea kukidhi haja za Waislamu. Alhawaij jamu haja, wa alhajatu ma yahtajuhu alinsan liyukammila bihi alumur. Alhajatu ma yahtajuhu alinsan liyukammila bihi alumur. Haja ni kile anachokihitajia mtu ili aweze kukamilisha mambo yake. Na alimamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameuleta huu mlango kuonyesha kwamba Uislamu unahimiza Waislamu kumaliza haja za Waislamu wenzao pale ambapo watakapoona kuna haja ya kufanya hivyo, sababu kuna hawaij na kuna dharuriyat, kuna alhajiyat wa dharuriyat. Ad-daruriyat hiya ma yattaru bihi al-insan liyadfa bihi daruratahu, huwa ma yattaru bihi al-insan liyadfa bihi daruratahu, ni kile ambacho nikitajia mwanadamu ili aondoe dharura zake katika yale ambayo mwanadamu hawezi isipokuwa kwa kuyafanya, wa ila imma nafsi itapotea au heshima itaondoka, wama ila dhalik. Babu qada'i hawaiji almuslimin, mlango wa kumaliza haja za Islam. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, qala Allahu ta'ala waf'alul khaira la'allakum tuflihun, na fanyeni khairi ili muweze kufaulu. Na katika khairi alizoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwazo ni kumaliza haja za Waislamu. Qala rahimahullah fima naqalahu an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yuslimuhu man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi wa man faraja an muslimin kurbatan faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmil qiyamah wa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamah. Imekuja hadithi hii lakini imetangulia katika milango iliyopita. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila al-jannah wa ma ijtama'a qaumun fi baytin min buyuti Allah ta'ala yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man 'indahu man bata bihi 'amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Mahallu shahid wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, kwamba mtu ambaye atakayemfanyia wepesi yule mwenye uzito, Allah subhanahu wa ta'ala naye pia atamfanyia wepesi katika mambo yake hapa duniani na kesho siku ya kiyama. Na katika hadithi hii anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anna fihi anna talab al-mu'sir haram, anna talab al-mu'sir haram, kwamba mtu anayemdai mtu kisha akawa anajua kwamba mtu yule hana pesa, kisha yule ambaye anayemdai akawa anamtafuta mtu yule ima kwa mapolisi amfunge ili kumkomesha au kumtia adabu na mfano wake, jambo hili ni jambo la haramu katika dini yetu, bidalili kaulihi alayhi salatu wassalam, man yassara ala musirin, yeyote atakayemfanyia wepesi mtu mwenye uzito, kwa sababu huyo ambaye unayemdai wakati hana cha kukulipa, huyo anaitwa ni musir. Na Allah subhanahu wa ta'ala alikwisha lieleza jambo hilo katika Qur'an, in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, na yule ambaye aliyekuwa anadai mwingine akimkuta anayemdai yupo kwenye uzito hana cha kulipa, basi amsubirie muda ambapo atakapopata wepesi wa kuweza kumlipa, na akimsamehe itakuwa ni bora. Sheikh Uthaymeen Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala amestambit na maneno haya akasema haifai kwa mtu ambaye anayemdai yule ambaye anadhani kwamba hana, kumpeleka polisi au kumtafuta kwa udi na uvumba ili aweze kumpeleka katika matatizo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ameweka adhabu kali kwa yule ambaye atakayefanya kitendo hichi cha kumfanyia uzito yule mwenye uzito, bali akaweka malipo yaliyokuwa mazuri kwa yule ambaye atakayefanya wepesi kwa yule mwenye uzito. Katika upande mwingine Sheikh akasema kwamba pia ni haramu kwa yule ambaye aliyekuwa na uwezo wa kulipa deni kurefusha deni Akawa anatoa ahadi, nitalipa kesho, nitalipa kesho kutwa, nitalipa kesho, nitalipa kesho kutwa. Na hasatan wale ambao waliokuwa na biashara kwa kutaraji kwamba nikija container fulani nitauza nipate pesa nikulipe, kisha container lile likija linauzikana, anaagiza kuleta container la pili kabla ya kulipa deni. Na katika hili Mtume sallallahu alaihi wasallama ameelezea akisema, matlul ghaniyu zulmun, kwamba mtu mwenye uwezo wa kulipa deni kurefusha asilipe lile deni kwa wakati, kitendo kile ni kitendo cha dhulma. Kitendo kile ni kitendo cha dhulma. Na yule ambaye anayedai atakapohamishiwa deni lake kwenda kwa yule ambaye atakayeweza kumlipa, basi afanye hivyo, kwa sababu ni kumfanyia wepesi yule ambaye anayemdai. Naktafi bihadha, Allahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka bila Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi ina maneno mengi na jumla nyingi, lakini mahalu shahid ni hii, na muda naona haututoshi. Wazi.